Naitwa Faraja Maliaki. Mimi ni mheshimiwa diwani wa kata hii ya Ambureni, halmashauri ya Meru, lakini pia mimi ni mkurugenzi wa Faraja Orphanage Home. Ni mara nyingi sana Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie amekuwa akija Faraja Orphanage na kutuma misaada mingi mingi mingi. Ni mara nyingi amekuja hapa akisaidia chakula, akisaidia mavazi, akisaidia kuni, akisaidia mahindi, vyakula vyote. Ni miaka mingi, zaidi ya miaka 6 sasa amekuwa akisaidia kituo hiki cha Faraja kifedha. Hata mwaka jana alitupa milioni 10 hapa Faraja Orphanage. Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie amekuwa ni sehemu kubwa kwa watoto wa Faraja, na hakuna mtoto wa Faraja ambaye afahamu msaada wake katika kituo hiki. Na leo tarehe 6 mwezi wa 9, Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie kwa mara nyingine tena ametuma mabalozi wake hapa kama kawaida yake kutuletea ni misaada mingi, tutasikia baadaye, lakini amekuwa sehemu ya Faraja na si mara moja, ni mwaka jana tu tena ametupa milioni 10 kuisaidia Faraja, na leo tena kwa mara nyingine yuko hapa. Kwa niaba ya watoto wa Faraja wote na wafanyakazi wa Faraja kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie kwa msaada wake. Sina maneno ya kutosha kushukuru. Siwezi kutaja vitu vyote ambavyo ameleta Faraja. Ni vitu vingi vingi vingi. Siwezi kutaja idadi ya fedha ambayo amekuwa akitoa hapa, lakini kila mwaka anatupa milioni 10 kwa sababu ya kuwasaidia watoto wa Faraja. Nisiishie hapo, tuna balozi wa Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, nimpe nafasi aongee kidogo, halafu baadaye sisi watu wa Faraja tutamaliza na shukrani zetu za pekee.
Asante, asante sana Faraja. Tunakushukuru kwa mapokezi mazuri uliyotupokea siku ya leo. Sisi ni watu ambao tumetoka kwa baba yetu Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Ametuagiza hapa kuja kuleta msaada huu. Tumefatana na wenzangu hapa, naomba tuwapungie yeah, wote kabisa. Mimi kwa majina ni Sekela, ni mtume na ni balozi wa Nabii Mkuu. Nimetumwa kumwakilisha baba yetu Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie kuleta sapoti yake hii kwa ajili ya kituo hiki. Hizi hapa ni milioni 10. Milioni 10, 5 hizi na 5 hizi. Kwa hiyo Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie anawapenda watoto, anataka watoto waishi vizuri. Kwa hiyo naomba kwa niaba yake niweze kukabidhi fedha hizi. Asante sana. Watoto mmefurahi eh? Mmefurahi sana eh? Asante sana.
Basi kipekee nakosa maneno ya kutosha kushukuru, lakini hata watoto wa Faraja wameguswa. Nashukuru sana kipekee. Ni kila mwezi wa 9 Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie amekuwa akitupa milioni 10 hapa Faraja, na mwaka huu tena ametukumbuka. Ninashukuru sana kipekee. Mimi nishukuru sana, nimshukuru Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kwa kuwakumbuka wana Faraja na kutupa tena milioni 10 siku ya leo. Hizi pesa ni nyingi sana.
Si mtu wa kawaida anayeweza kutoa fedha kama hizi milioni 10 kila mwaka. Ni fedha nyingi mno. Mungu ambariki na tunaendelea kumwombea. Ni mengi hata naishiwa na maneno, lakini Mungu wa mbinguni ambariki. Nashukuru sana mama. Amen.
Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipe. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda.
Nishukuru sana. Niwakaribishe pia wageni wote waliofuatana na ziara hii ya Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Muendelee kukaribia Faraja 24 hours, hapa ni nyumbani kwa watoto. Mungu awabariki na tunawapenda sana.
Asante. Basi labda nimkaribishe Mtume Beatrice aweze kutamka maneno, kuwagusa watoto, kuwaombea kwa ajili ya afya. Wakishapata fedha lazima wawe na afya njema, si ndio? Karibu Mtume.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wanao tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa ajili ya wakati mwema wa baraka. Asante kwa neema yako iliyo kubwa sana mahali hapa. Asante kwa kibali. Asante Mungu kwa kututuma watumishi wako kuweza kufika katika kituo hiki. Tunasema ni asante kwa ajili ya baba yetu Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, balozi wa amani, ambaye amefanyika baraka sana katika kituo hiki. Tunakushukuru Bwana. Tunajua neema yako haitapunguka mahali hapa. Watazame watoto wako hao wa kike na wa kiume. Wanakuhitaji Mfalme Yesu, wanahitaji nguvu zako, wanahitaji ule upako wako. Uwaloweke watoto hawa ya kwamba magonjwa hayatasikiwa kwao, wala udhaifu wa aina yoyote hautasikiwa kwao. Kwa kuwa Mungu tunaamini neno la unabii liko mahali hapa likiendelea kuwatendea. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante kwa kuwa hata elimu zao watoto hawa hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa, kwa sababu liko neno la mtu wa Mungu. Lile neno halitamwacha hata mmoja, mdogo hadi mkubwa, hata watakapofika kule ulikokusudia wewe Bwana. Amen. Mshangilie Yesu basi. Haya, pita hapa mmoja mmoja, niachilie nguvu kwako, naachilia nguvu ya ulinzi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya ulinzi mtoto, pokea nguvu ya ulinzi mtoto, pokea nguvu ya ulinzi, nguvu ya ulinzi wote kabisa. Mkono wa Mungu uwe juu yenu kila mmoja. Magonjwa yasisikiwe kwenye maisha yenu. Mng'ao wa utukufu uonekane kwenye maisha yenu kama watoto ambao nguvu ya kinabii na watunza na kuwalea katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea upako uwezeshao. Moto wa Roho Mtakatifu uendelee kukausha na kunyausha mateso yote kwenye miili yenu katika jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa uanguke chini, kila teso lianguke chini kwa jina la Yesu Kristo. Endeleeni kutakasika wote kabisa katika jina la Yesu. Takasika wote wote, na imekuwa kwenu wote. Sema amen. Takasika mtoto katika jina la Yesu Kristo.